Raha, anajisikia vizuri, anajisikia kuna mtu duniani ananiabudu. Usiangalie watatu wala wanne, hata kama wengine wangenyamaza kimya, wewe msifu Bwana. Hata kama wakikucheka, wewe endelea kumsifu Bwana. Hata wakikuzomea wakasema huyu naye vipi, tuondolee kelele zako, waambie namwabudu Mungu wangu, maana pumzi hii naivuta, silipii hata unit moja. Maji ya Dawasco nalipia kila unit moja ni 1000. Maji umeme wa TANESCO na ulipia kila unit moja ni 800. Lakini huu uhai nilionao, hii pumzi nilionayo, silipia pesa yangu. Kwa nini simwabudu Bwana? Kwa nini siangalie makuu yake, uzuri wake? Kwa nini? Na ndio maana tuna kila sababu ya kumsifu, ya kumwabudu, ya kumtukuza.
Amen. Yes.
Hata katika hali ya unyonge ulionayo, mtukuze yeye.
Yes.
Kwenye hali ya dhiki ulionayo, mtukuze yeye.
Amen.
Kwenye hali ya magonjwa ulionayo, mtukuze yeye. Maana mwezi huu anakwenda kukuondolea udhaifu wako, anakwenda kukuondolea giza lako, anakwenda kukuondolea, na ukiamini maneno hayo yatakuwa kwako kama ulivyoamini.
Amen. Yes.
Mariamu akasema, naamini haya yatendeke kwangu kama ulivyosema. Maana yake nini? Akakubali ujumbe. Kumbe ujumbe unaweza kuja usiukubali, ukauacha tu, au ukanyamaza tu kimya, ukasema ese, ujumbe ni mzuri, lakini hujachukua action yoyote. Lazima uchukue hatua, ufanye jambo. Lazima uchukue hatua, useme kitu, umwambie Bwana, iwe kwangu kama ulivyosema. Bwana, iwe kwangu kama ulivyotamka. Iwe kwangu, si kwangu tu, lakini kwa mume wangu, kwa mke wangu, kwa wanangu, kwa familia yangu, wazazi wangu, ndugu zangu na taifa na familia kwa ujumla.
Amen. Yes.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mwambie mwenzako umuhimu wa ibada.
Muhimu wa ibada.
Sisi ni mali. Hebu sema mimi ni mali ya Mungu.
Mimi Dastan ni mali ya Mungu wa mbinguni.
Wewe hapo sio mali ya mtu.
Amen.
Panapofika wakati tumekwenda mbele za Bwana, mimi sio mali ya mke wangu.
Yes.
Ingawa maandiko yanasema hivi, mwanamume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe, na mke vile vile hana amri juu ya mwili wake bali mkewe. Na hii ndiyo siri.
Amen.
Daudi, wakati sanduku la agano linaingia mjini mwa Daudi, Daudi alikuwa na mkewe anaitwa mtoto, alikuwa mtoto wa Sauli. Yule mtoto wa Sauli anaitwa Milka. Biblia inasema Daudi alipoliona sanduku la Bwana linaingia akacheza. Ni mfalme, lakini mbele ya kumwabudu Bwana sio mfalme, kwa sababu mfalme maana yake anawatumikia watu. Hiyo ndio maana ya mfalme. Lakini panapofika mahala pa kumwabudu Bwana, mahali niko mbele za Bwana, mimi sio mfalme. Ingawa mnajua ni mfalme, lakini mbele za Bwana kuna mfalme ambaye ni mfalme zaidi yangu. Kuna Bwana ambaye ni Bwana juu yangu. Kuna mkuu mkubwa ambaye ako kuu juu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inasema akacheza mpaka nguo zake zikamvuka. Mkewe akawa anachungulia kwenye dirisha, anaona jinsi ambavyo mfalme anaserebuka. Anasema, mfalme gani huyu? Mfalme huyo hana hata staha. Ona sasa mbele ya wajakazi wote hawa, mavazi yamemdondoka. Alitakiwa acheze kwa staili, ingawa acheze mguu mmoja anaudundiza hivi, lakini angalia amejiachilia tu mpaka nguo zinamvuka. Biblia inasema akayasema haya moyoni mwake. Ukumbuke wakati anasema Daudi hakuyasikia yale maneno aliyokuwa anayasema, lakini Mungu akayasikia kutoka ndani ya roho yake, kutoka ndani ya moyo wake. Maandiko yanasema ndipo Daudi alipogawa urithi au baraka kwa watu wote waliomchezea Bwana, akasema, Biblia inasema hivi, mkewe hakuzaa kwa sababu ya laana ya kumcheka Masihi wa Bwana aliyekuwa anacheza mbele za Bwana.